Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe kama mara yako ya kwanza ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunakuwa tunachapisha ndani ya chaneli hii hapa kila siku. Ni kwamba Diamond anafanana kila kitu na Naseeb Junior, na tunaona hata jina la Tom Kaka limeweza kuwa trending sana katika Instagram ya Mama Dangote, ambapo anamuita Naseeb Junior kwamba Tom kama kaka. Sasa Tom kama kaka, tuanzie hapa, ni kwamba Tom kaka ni Diamond, Naseeb Junior ni Tom kama kaka. Maana yake Tom ni Diamond pamoja na Naseeb Junior, alafu Tom kama kaka ni Naseeb Junior, alafu Tom kaka ni Diamond Platnumz. Sasa hii inamaanisha kabisa kwamba Diamond wakati akiwa mdogo alikuwa anapenda sana zile katuni za Tom and Jerry, au sio? Na tunaona na inaonekana itakuwa ni dhahiri kabisa kwamba inawezekana ndicho atakuwa anamaanisha Mama Dangote. Na tunaona kwa jinsi grow ya Naseeb Junior jinsi inavyokuwa kila siku, na hata ukiangalia zile picha za zamani za Diamond tunaona kabisa kwamba Naseeb Junior ni kama amechukua kila kitu kwa Diamond, yani hajaacha chochote. Na tunaona wakati Mama Dangote anasema kwamba huyu mtoto ni Tom kama kaka, kuna vitu vingi sana yani anakuwa anafurahia wakati anakuwa anamuona huyu Naseeb Junior, ni kama anamuona Diamond alivyokuwa mdogo, ni kutokana na zile tabia au vinasaba vya baba yake. Na hii issue ni kwamba inazidi kuwanyong'onyesha upande wa pili. Nazungumzia upande wa Zari ambapo tunaona wakati Nillan anakuwa hatukuwahi kuona vitu hivi na hatukuwahi kuona Mama Dangote akimposti sana Nillan, na zile skendo za Nillan kwamba ni Mganda basi zinaonekana ni kubwa sana. Sasa ni kwamba Diamond inaonekana kabisa kwamba mtoto huyu Naseeb Junior anazidi kuonyesha jinsi alivyokuwa mdogo, na inaonekana kabisa Mama Dangote anamwambia Diamond, hebu muangalie Naseeb Junior, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Naseeb Junior amezidi kumpagawisha Mama Dangote pamoja na Diamond, na pia wanaonekana wazidi kumpenda mtoto huyu kutokana na jinsi ambavyo anaendelea vizuri. Lakini sasa ni kwamba ni pigo sana kwa Hamisa pamoja na Zari, ambapo nao pia wana watoto wa kiume wa Diamond, lakini pia hawajapewa kipaumbele sana kama Naseeb Junior. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo familia yenyewe inavyoelekea. Ni kutokana kwamba wakati tunaona watoto wengi sana wakiwa wanafanana na baba zao, lakini kwa bahati mbaya pia kuna inatokeaga tu wakati ambapo mtoto anakuwa hafanani na baba yake. Hilo ni jambo tu la kawaida. Sasa sijajua kwa familia hii kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ni kwamba tunaona ni kwamba Hamisa alishawahi kuchezea makofi na Mama Dangote, lakini inasemekana kisa ni kwamba aliweza kuhadaa familia hiyo, na pia kipindi kile ambacho alikuwa anampelekea moto Diamond, inasemekana kwamba tabia zake ziliweza kumshinda Mama Dangote, na ndio maana hata mtoto alipozaliwa Mama Dangote alikuwa wa kwanza kusema kwamba hapana, huyu sio mwanetu, usituletee hapa mambo hayo, na mpaka kesi ikaenda mahakamani. Lakini ni kwamba hayo yote yanatokana na Diamond anamwamini mama yake kwamba hawezi kufanya kitu tofauti au kumdanganya kwamba hii damu sio ya kwetu. Kwa hiyo sasa tunaona Diamond wakati alipokuwa mdogo alikuwa anafanana na Naseeb Junior, na tunaona jinsi anavyokuwa Naseeb Junior na Diamond, ukiona picha zao zinafanana copy and paste kabisa, na tunaona hadi Mama Dangote anamuita Naseeb Junior Tom kama kaka. Kwa hiyo Diamond pamoja na Naseeb Junior ni mtu na kaka yake, lakini kwa utani tu. Lakini pia tunaona kitu kingine ni kwamba Diamond anaandaa jinsi ambavyo ataweza kumlea mtoto huyu katika nyanja nzuri ambayo itaweza kumsaidia aweze kufanya kila kitu ili mwanae aje kuwa mtu mkubwa hapo baadaye, kwa sababu tunaona Naseeb Junior kwa sasa hivi sidhani hata na miaka 4 au 5 bado hajafika huko, lakini ni kwamba inaonekana anamtengenezea njia ili aweze kuwa tishio hapo baadaye. Na pia kwa jinsi characteristics alizonazo, yani zile tabia alizonazo Naseeb Junior zinafanana na Diamond, basi inatabiriwa kwamba atakuja kuwa mtoto ambaye anafanana na babake kuanzia tabia, kila kitu hadi mindset, ambapo tunajua kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye anajituma sana kwenye muziki. Na pia wasanii kadha wa kadha wanasema kwamba ukienda kwa Diamond unakuta ana rekodi tu, yupo studio na rekodi, ni mtu asiyelala na ni mtu ambaye ana focus na mtu ambaye anajituma sana. Kwa hiyo kitu kama hicho Pengine hata Mama Dangote anaona kabisa kwamba mtoto huyu atakuwa amerithi kujituma kwa Diamond, kwa sababu Diamond tumemjua kutokana na jinsi ambavyo anajituma, jinsi ambavyo anajitoa na jinsi ambavyo amekataa kabisa usingizi katika maisha yake. Ameamua kuwa mtu ambaye anajituma na pia halali. Lakini pia hii yote ni kujituma, ndio tunamwona Diamond amesimama leo na kuwa ni mtu ambaye ni maarufu Afrika Mashariki na Kati. Lakini kingine ni kwamba Diamond ni kama amesema kwamba huyu Naseeb Junior ni kama amerithi kila kitu kwake. Kwa hiyo ndio maana akaamua hata kuchukua private jet kwenda kumfuata Naseeb Junior. Sio kwamba aliamua kupoteza tu hela zake kwenda kule, hapana, kwa jinsi ambavyo anaona Naseeb Junior anavyoendelea vizuri. Na ndio maana tunaona kwamba Mama Dangote anaonyesha mapenzi ya wazi kabisa kwa mtoto huyu kutokana na jinsi ambavyo anazidi kufanana na Diamond, lakini pia kwa jinsi ambavyo anavyokuwa, lakini pia anajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amefanya vizuri, amefanya ustaarabu kidogo, amekuwa mkarimu, lakini pia amekuwa mwanamke mpole, asiyekuwa na maneno mengi, asiyekuwa na majivuno, na majivuno siku zote huaga hayana mwisho. Kwa hiyo tunaona Zari ni mwanamke tajiri, kwa hiyo pesa pengine ikawa imemletea kiburi, na ndio maana familia imeweza sasa hivi kumweka pembeni. Kwa hiyo yapi maoni yako, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.